Min dunillahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Wa kumnusuru hapo alikuwa ni Mungu tu peke yake, lakini alikosa adabu, akaacha kumwomba Mungu, akawa anahangaika na kuwaomba viumbe. Ayamnaunahu anillah min Allah, yani alikuwa amekosa watu watakaomlinda kutokana na adhabu ya Mungu. Wama kana minal muntasirin, naye hakuwa ni miongoni mwa watu wenye kuneemeka. Ay minal mutanai, miongoni mwa watu wenye kuneemeka. Mimma anzala bihi, mimma unzila bihi, kutokana na kile ambacho ameteremsha. Wallahu a'lam. Allahumma innaka idha qabilta salimta, Ee Mwenyezi Mungu, wewe pindi ukikubali basi unasalimisha. Wa idha a'radta aslamta, na pindi ukikidharau kitu pia naye unasalimisha. Wa idha waqafta wa idha waffaqta alayhi wa idha waffaqta alhamta, na pindi ukitia taufiki kwenye jambo basi pia unatoa na mwongozo alhamta. Wa
Khadhalta.
idha khadhalaka attahamta,
Khadhalta. Wa idha khadhalta.
wa idha khadhalta, imekosewa kabisa, imeandikwa khadhalaka, imekosewa kabisa. Wa idha khadhalta ittahamta, na pindi wewe Mungu utaka kumdhalilisha mja, basi pia unatia tuhuma kwamba watu wanamtuhumu yule mtu na huo udhalili aliokuwa nao. Allahumma idhhab dhulmata dhunubina, Mwenyezi Mungu ondosha giza la madhambi yetu, binuri maarifatika wa hudaka, kwa nuru ya maarifa yako na mwongozo wako. Waja'alna mimman aqbalta alayhi fa'arad amman siwaka, fa'arid amman siwaka, na utujalie sisi ni miongoni mwa wale ambao aqbalta alayhi, kwamba we Mungu umewakubalia. Fa'arid amman siwaka, basi na umpuuzie yule ambaye haja kukuelekea wewe. Waghfir lana waliwalidina, utusamehe sisi na wazazi wetu. Wasairil muslimin, na baki ya Waislamu wote. Alkabiratu alhadiyatu wal khamsun, somo la 51. Alistitalatu ala dhaif walmamluk waljariyati wazawjati wadabba. Hili ndio somo la leo. Kipande hiki tulichosoma hapa nyuma ilikuwa kimebaki juzi, lakini somo hili ya leo nasoma alistitala, ni mtu kufanya ujeuri, ala dhaifi, kumfanyia ujeuri mtu mnyonge. Mtu mnyonge ni yule asiyojiweza, ima hawezi kujitetea au hawezi kujilinda au hawezi kwa namna yoyote ile. Wewe unamtia udhaifu ni kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Wewe usiwe mjeuri kwa mtu kama huyo. Wal mamluk, na mtumwa.
Kwa vile wewe si mtumwa, wewe ni mtu huru. Mtu huru una mapana mengi, lakini mtumwa mapana yake ni kidogo, uhuru wake ni mdogo sana, hawezi kujiweka kama mtu huru. Kwa maana hiyo, usitumie uhuru wako kwenda kumfanyia jeuri yule ambaye ni mtumwa. Waljari, na suria. Suria ni mtumwa mwanamke, usimdhalilishe wala usimbeze, ima kwa rangi yake au kwa hali yake, kuwa ni mtumwa ukaanza kumnyanyasa kwa sababu yeye ni mtumwa, hilo ni kosa. Wazaujati wadaba, lakini na mke na mnyama, usimdharau mke wako eti kwa sababu ni mwanamke. Aliyekuzaa wewe pia ni mwanamke, na uchunge sana. Kama ingelikuwa si mwanamke huyo, wewe usingelikuwepo. Sasa wewe kumpata mke, ujue atakuja kuzaa mtu atakuwa na manufaa kwa watu wengine. Kama ni mume, basi atapata mke, huyo mke atakuwa ni manufaa kwa mume huyu. Lakini pia kama ikiwa uliomzaa wewe ndio mwanamke, basi mwanamke huyu atakuwa ni manufaa kwa wanaume wengine huko. Sasa usimdharau mwanamke kwa sababu ndiye anayejenga taifa. Hakuna rais duniani anayetamba kwenye hii dunia ila amezaliwa na mwanamke. Hakuna mtume mtukufu kuliko watukufu wote ila amezaliwa na mwanamke, na hakuna mtu yoyote mwenye fahari ya aina yoyote ila akazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke si mtu wa kunyanyaswa wala si mtu wa kusumbuliwa na kumsimanga simanga kwa sababu ya chakula chako au mavazi yako unayompa au matunzo yako unayomtunza. Usimnyanyase kwa sababu hiyo. Wadaba, na mnyama. Mnyama ni kiumbe dhaifu, ni kiumbe dhaifu mnyama. Kuna watu wana uwezo wa kufuga paka ndani ya nyumba, mwingine ana paka mmoja, mwingine ana paka wawili, mwingine ana paka watatu au zaidi. Kuna mwingine anafuga mbwa, anafuga wanyama wengi. Mtu anaamua kufuga, uwezo huo anao afuge, si haramu kufuga wanyama. Lakini mnyama ukishaamua kumfuga, basi ujue kuna haki zinatakiwa azipate, na ni lazima, kwa sababu wewe umeamua kufuga paka. Isije ikawa wewe umenunua samaki, lakini samaki akawa amepikwa vizuri, wewe unamla samaki mpaka unammaliza, mifupa ile unaifyonza mpaka inakuwa haina mchuzi, alafu ile mifupa ndio unamkusanyia paka. Wewe imekushinda kuila, lakini unaikusanya unampa paka, afanye nini kwenye mifupa hiyo? Maana umeifyonza mpaka mchuzi haupo tena, ndio unamkusanyia paka. Jambo hilo ni haramu, jambo hilo ni baya kuliko mambo mabaya, kwa sababu unamnyanyasa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama umeshindwa kumfuga, basi muache aende akatafute riziki zake huko mwenyewe akatafute, kulikoni umeamua ukae naye ndani ya nyumba yako, alafu unamnyima chakula, unamnyima maji ya kunywa. Hiyo sio stahili yake, na wala hiyo sio adhabu yake, wala hayo sio maisha yake. Maisha yake una chakula na yeye umpe. Kwa hivyo manyanyaso hayatakiwi kwa viumbe wa Mungu. Usimnyanyase mtu kwa sababu ya hali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya nyingi amesema kuhusiana na mambo haya, kwamba lianna Allah Ta'ala qad amara bil ihsani ilaihim, kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha kutenda ihsani kwa haya majina tuliyoyataja hapa. Tumemtaja hapa mtu mnyonge, tumemtaja mtumwa, tumemtaja jaria, tukamtaja na mke na mnyama. Mungu ameweka somo zima ndani ya Qur'ani kuhusiana na viumbe hawa. Mwenyezi Mungu amesema hivi, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, Mwabuduni Mwenyezi Mungu na wala yeye msimshirikishe na chochote. Wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe yeye Mungu na chochote. Wabilwalidaini ihsanan, na wazazi wawili mwatendee ihsani. Wazazi, na hakuna mtu anayekuja kwenye dunia hii ila atapitia mzazi. Hakuna mtu. Adamu peke yake, Nabiullahi Adamu alayhi salam peke yake, yeye ndio hana baba hana mama. Yeye Mungu mwenyewe anajua alivyomtengeneza, kamtengeneza yeye mwenyewe, lakini kutokana na yeye ndo akatolewa Hawa, akatolewa ndani ya mwili wake Adamu alayhi salam. Lakini walipokuja huku ulimwenguni tena wao ndo wakaanzisha kiwanda cha kutotoa watoto. Mpaka leo dunia imejaa kwa sababu yao tu watu wawili. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe ihsani. Hakusema hapa watendewe wema, wala hajasema wape ugali, pilau, nini, imesema ihsani. Na ihsani inatokana na fiili ahsana yuhsinu. Ile ahsana maana yake ni mtu kafanya vizuri sana, ndio ihsan. Maana yake ufanye jambo zuri zaidi kumtendea mzazi wako. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili Mungu ameamrisha watendewe uzuri sana. Kila kizuri unachokijua wewe kwamba hiki ni kizuri, basi mtendee mzazi wako kizuri hicho. Kama unaona anakaa kwenye nyumba mbaya mbaya, nyumba ya hovyo hovyo tu isiyokuwa na umadhubuti wa kumlinda mzazi wako, basi mtengenezee mahali pazuri pa kuishi, kama vile wewe unavyokaa mahali pazuri. Kama ikiwa ana ugonjwa wa namna yoyote ile, basi ni wewe ndio wa kusimama ukatafuta ihsani yako mtendee mzazi wako mpaka afya yake ikae sawa. Hapo ni ihsani. Wa bidhil qurba, na kwa watu wa karibu, kuwatendea ihsani watu wa karibu. Watu wa karibu ndio hao ndugu na jamaa ndani ya familia. Wal yatama, na kuwatendea ihsani mayatima. Yatima ni mtu aliyofiwa na mzazi wake, aliyefiwa na baba yake, ndio huitwa yatima, lakini kwa umri maalum. Kama ikiwa ni mtu bado hajafika umri wa baligh, alafu baba amefariki, mtoto yule huwa yatima. Lakini mwenye babake na mwenye mamake huyu haitwi yatima, lakini ni mdogo, bado panahitajika huruma juu ya mtu mdogo huyu. Wal masakin, na kuwatendea ihsani maskini. Ihsani ya maskini, ukishamsaidia kitu, kama ni nguo umemsaidia, au ni pesa au chakula au kitu chochote kile ulichoona kwamba hiki nimsaidie maskini, ukamsaidia, basi kule kumsaidia ni kitu kidogo sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba usimsimange baada ya kumpa kitu. Usimsimangie kitu chako ulichompa. Oh, mimi nimekupa shati, mbona shati lenyewe hulifui? Mimi nimekupa shati, shati unalitupa tupa tu, kama hulitaki ulipe mwenyewe. Haya ni masimango. Usimsimangie maskini kitu ulichompa. Kama unaona kujizuia na masimango huwezi, basi bora usimpe kabisa, akae na shida yake, akae na tabu zake, na wewe kaa na masimango yako ndani ya moyo wako. Waljari dhil qurba, na jirani ya mtu aliye ndugu wa karibu, jirani lakini.
Lakini ndugu wa karibu, unaweza ukapata jirani alafu jirani yako ndio ndugu yako. Mfano ni kaka yako au binamu yako au yoyote yule katika familia yenu ndio amejenga jirani na wewe. Huyu kwanza ni ndugu, pili Muislamu mwenzio, tatu ni nani? Jirani yako. Ana nafasi nyingi kwako. Basi huyu unatakiwa umtendee ihsani pale inapohitajika ihsani kutendeka. Waljari ljunub, lakini pia na jirani, jirani yenyewe wa mtu ambali wa undugu, ni jirani yako, lakini jirani huyu si ndugu yako wa kuzaliwa ndani ya familia yenu. Yeye ni mtu toka bara huko, lakini amefika mahala akapata nafasi ya kujenga nyumba yake karibu na wewe. Huyu ni jirani yako. Nafasi yake ya pili atakuwa ni Muislamu mwenzio. Nafasi yake ya tatu atakuwa ni Mtanzania mwenzio. Sasa huyu kuna ihsani za mtu kama huyu, na kuna ihsani za yule mtu wako jirani yako, lakini ndugu yako, ni Muislamu mwenzio. Wasahibi bil jambi wa bil sabili, na rafiki aliye jirani. Rafiki ni rafiki yako tu. Sasa sikwambii rafiki katajwa kwenye hili. Rafiki ni mtu ambaye hamna ukoo naye wa kuzaliwa, lakini mmependana, mkashibana, mkawa mambo yenu mnashirikiana kwenye mambo mbalimbali. Huyu ni rafiki yako. Sikwambii yule muridi mwenzako, huyu ana haki nyingi sana. Inawezekana akawa ni muridi, akawa ni Muislamu mwenzio, akawa ni Mtanzania mwenzio, lakini akawa ni ndugu yako wa kuzaliwa, akawa na sifa zile zote anazo yeye, alafu ndio jirani yako. Rafiki ametajwa afanyiwe ihsani. Sio rafiki inafika mahala unaanza kumsema sema vibaya rafiki yako. Kuna mabaya mengine unatakiwa uyaseme ya rafiki yako ili aache ule ubaya aliokuwa nao, na usimseme nyuma ya pazia. Hapana, rafiki yako unataka umseme ana kwa ana hivi kwamba wewe fulani, hiki unachoenda nacho sio, acha hiki, Mungu hapendi, acha hiki, twarika yetu pia haipendi, acha hiki pia Uislamu hautaki hili, acha yani yale ya kuacha yote, mpe uso kwa uso. Ukimsema nyuma ya pazia, wewe unakuwa ni mwoga, alafu na yule mtu humpendi, bali unataka kumwadhibu. Iko sawa eh? Wabni sabili, na msafiri. Msafiri pia naye atendewe ihsani. Kama ikiwa ni wewe unasafiri, ndio utajua ile adha na machungu ya safari. Unajua kuna safari nyingine wengi hamjawahi kusafiri. Unasafiri, unatoka hapo unakwenda Moshi, unatoka hapo unakwenda Tanga, Mlola huko, ukitoka hapo unakwenda Dar es Salaam. Ni safari, lakini safari hii ni ndogo, fupi na haina maumivu mengi. Kuna safari watu wanasafiri safari ndefu ya masaa 8 mpaka masaa 12 kwa ndege. Ndege mahali na kutembea masaa 12, basi ujue ni mbali kweli kweli. Lakini hiyo ni safari, na Mungu mpaka akaona ukubwa wa safari na maumivu yake, akatoa ruhusa ya kwamba mtu akiwa ni msafiri anaruhusiwa kupunguza swala ya adhuhuri na alasiri, akafanya pungufu. Badala ya kuswali 4 anaruhusika kuswali 2. Lakini pia akatoa fursa nyingine ya kukusanya kwa yule anayependa kukusanya akusanye. Fursa hizi zimetolewa ni kwa sababu ya ugumu wa safari. Kwa hivyo msafiri ahurumiwe. Mungu ndo ameanza kumhurumia na kumtendea ihsani. Wama malakat aymanukum, na wale ambao mmewamiliki mikononi mwenu. Wama malakat aymanukum, na wale ambao mikono yenu imewamiliki hao, pia nao mwatendee ihsani. Wewe unaishi nyumbani kwako.
Lakini akawa kuna msichana anayemsaidia mke wako kazi za nyumbani. Huyu mtu yuko kwenye milki yako, anahitaji huduma yako, chakula na mahitaji mengine yatatoka kwako. Kwa maana kila kizuri unatakiwa umtendee msichana huyu, na kila baya umlinde lisimpate. Hiyo ni ihsani Mwenyezi Mungu anaizungumza kuhusiana na watu kama hawa wanaoishi ndani ya majumba yetu. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Mwenyezi Mungu ni hakika hampendi. Hapa Mwenyezi Mungu ananafi mahaba, anaondosha mahaba kwamba mahaba yake Mungu hayaweki kwa nani? Man kana mukhtalan, kwa mtu ambaye amekuwa na majivuno, fakhura, amekuwa ni mtu mwenye masifa, anapenda kusifiwa, akisifiwa anasikia raha. Mtu huyu ni mbaya, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema hampendi. Inna Allaha la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hampendi nani? Man kana mukhtalan, mtu ambaye amekuwa ni mwenye majivuno, anajivuna kwa kitu alichokuwa nacho. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa elimu, kwa elimu zao wanajivuna, wanajisikia kwamba wao ndio wao, hakuna tena wa kumpindua. Majivuno haya Mwenyezi Mungu anatoa mahaba yake, na Mungu akitoa mahaba ujue kuna kingine kitakaa, sio nafasi itabaki bure. Chuki ya Mwenyezi Mungu na hasira zake zitakaa. Inna Allaha la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hampendi man kana mukhtalan fakhura, mtu ambaye amekuwa na majivuno ni mtu amekuwa na majisifa, anapenda kujisifu na anapenda watu wamsifu. Ugonjwa mbaya sana, na ugonjwa huu si kwa watu wa sheria tu peke yao, hata muridi tumo wenye tabia kama hii, na tunatakiwa tuikomeshe. Wewe jichunguze, usisubiri watu wakuchunguze. Jichunguze wewe, unajisikiaje pale unaposimama mbele ya watu ukaanza kuongea, unajisikia nini? Pale unapofika katika darasa yako ukaanza kusomesha, unajisikia nini? Unajisikia kama watu wa kusifu sifu hivi, kama watu wa kusema vizuri, kama watu wa kukweze wa kupandishe? Ujue huu ni ugonjwa, na ugonjwa huu uko ndani ya roho yako, baina yako wewe na Mungu ndio anayejua. Unataka marekebisho makubwa sana ili tasawufi yako ikae vizuri, basi uchunguze na moyo wako. Mungu akishasema hampendi, watu wanatafuta mahaba ya Mungu, lakini Mungu anatangaza kuondoa mahaba yake kwa mtu mwenye sifa mbili hizi, mukhtalan fakhura, mtu mwenye majivuno na mtu mwenye sifa, anapenda sifa. Kwenye kupenda sifa, ima wewe usifiwe au ujisifu mwenyewe. Maana mtu anayependa kusifiwa asiposifiwa atajisifu mwenyewe. Jinsi hamtaki, atajisifu mwenyewe. Sasa mkifurahi sawa, mkikasirika sawa vile vile, lakini yeye kishajisifu tayari. Hiyo ni sifa mbovu, ni sifa isiyofaa kwa muridi, kwa Muislamu, kwa watu wote tuseme. Tusimamie hapa insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuamke salama na tufikishe muda kama huu, tuje tuendelee na darasa yetu inayofuata hapa mbele. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyina bil hilm wa jammilna bil afiya wa akrimna bit taqwa. Sallallahu ala